Nataka tuangalie kwa kifupi sana kwa leo, tuangalie makosa ya wanaume na wanawake katika ndoa. Ndio maana tumeandika mstari ule wa Hosea mlango wa 4 aya ile ya 6a. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Kumbe huwa kuna kuyakataa. Yaani maarifa huwa yapo. Usipojituma kwenda kuyatafuta hayakufati ulipo. Mwokozi Yesu. Maarifa huwa yapo kabisa. Unaweza ukayakataa kwa kutokuyatafuta, au unaweza kuyakataa kwa kupuuza. Huwa tunajidanganya sana. Unaweza ukaa kwenye ndoa na una watoto 7 ukafikiri ulifaulu. Watoto sio ndoa, watoto ni matokeo ya kujuana kimwili kati ya mwanaume na mwanamke. Ndoa ni kitu kingine. Ndio maana kujifunza namna ya kuishi pamoja hawa wawili ni jambo mahususi sana. Unaweza ukashangaa ukaleta mahitaji yako ya kutokuelewana na mwenzi wako, wakakuwekea mikono hata mara 7 na bado tatizo likawa pale pale. Shida wapi? Kwenye maarifa. Kwa sababu kwa mke kuna mahali ukigusa utapata matokeo. Sasa kama ukujua umegusa wapi, usishangae matokeo. Mwokozi Yesu. Kujua umegusa wapi, usishangae matokeo yatakayokuja. Ndio maana lazima ujifunze, na ninakwambia hivi, kadiri mtu anavyoendelea kupanda umri na mwili wake kuchukua hatua kwa hatua na mabadiliko, kuna mambo ya kuendelea kujifunza katika hayo mabadiliko. Mwanadamu hakai kama mtambo ambao ukisha useti unaweza kwenda Sitalike ukakaa siku 3 na ukarudi ukaukuta bado unaendelea kusaga. Mwokozi Yesu. Hebu tuangalie kidogo. Sasa sijui tuanze wanaume au wanawake, makosa yanayofanywa na wanandoa katika ndoa. Tuanze na wanaume au wanawake? Niliwasikia watu wanaopenda Kiingereza wakasema ladies first. Lakini wale waliotafiti wakasema no, ladies first but men in front. So unasikia sasa? Acha wanawake watangulie, lakini wanaume wawe mbele yao. Sio inakaa sawa? Kwa sababu kwa kuwa mwanaume ni kichwa, tuangalie makosa machache yanayofanywa na wanaume katika ndoa, halafu tutakuja kwa wanawake. Wanaume katika ndoa. Labda niseme hivi, kuishi na mke ni jambo linahitaji umakini, si jambo rahisi kama wengine wanavyofikiri. Nilimsikia kijana mmoja alikuwa bado hajaoa akasema, ka hivi katanishinda ka hivi. Yaani akaona ako kamdada kembamba halafu katulivu hivi. Sasa, wewe we acha kabisa. Simple but complex. Ndio maana inahitaji sana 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 akili timamu kujua namna ya kuishi na mke. Unahitaji akili timamu, sio besi.
Besi na mahala pake. Hivi naongea na nani hapa? Sikia anavyosema Mtume Petro wakati alipokuwa analeta muhtasari kuhusu jambo hili. Akasema hivi katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 aya ya 7. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 aya ya 7 akasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa Roho Mtakatifu. Kwa akili. Akili. Uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Uwezo wa kujua nini kinastahili wapi na wakati gani lini. Kaeni na wake zenu kwa akili. A, B, na kumpa mke heshima. Mungu wa Yesu Kristo. Heshima. Mke. Mila zingine zinakataa, ila neno la Mungu ndo linanyoosha. Halafu anakuambia hivi, kwa nini umpe heshima? Anasema ni kama chombo kisichokuwa na nguvu. Kuna wengine unakosea unasema chombo dhaifu. Sio chombo dhaifu. Ukisema chombo dhaifu ni connotation ya negative. Ni kuleta mtazamo hasi. Kitu ambacho sio, ni chombo kisichokuwa na nguvu. So unaona hiki ni chombo cha gharama. Kuna 250,000 hapa. Kwa hiyo huwezi kuwa unapiga piga tu hapa pu pu, unaweza kukuta askofu anatoka kule anakuambia samahani, hii inaharibika haraka sana hii. Nini? Ni chombo kisichokuwa na nini? Na nguvu, ila cha gharama. You handle with care. Unatunza kwa uangalifu sana. Akizaa kila mwaka, mashavu yanafanya kikao na meno. Ndio maana lazima ukae naye kwa akili. Akiwa mjamzito, kuna namna fulani ambayo anatakiwa kuishi tofauti kabisa. Alafu unakuwa juu unahudumia watu wawili kwa mpigo, ila anayechagua nini chakula haonekani. Tunaona sasa shughuli inapokuwa. Unaweza ukatumwa chips, ukizifikisha tu anakuambia rudisha, hamu imeisha. Unafanyaje? Ndio maana lazima ukae naye kwa hata sio kama naongea na wanaohusika hapa. Asifiwe Yesu. Kama chombo kisichokuwa na nguvu moja, lakini pili, na kama warisi pamoja wa neema ya uzima. Tatu, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hivi unaweza kuishi na wife akasababisha maombi yako yakazuiliwa sana sana kabisa, yanazuiliwa, yanazuiliwa kabisa kabisa, yanazuiliwa na yazuilika. Baba, katika jina la Yesu tunavunja, hamna kinachovunjika, tunahamisha, hakihami chochote. Acha tuangalie mambo machache ambayo ni makosa yanayofanywa na wanaume katika ndoa. Kosa mojawapo, sisemi la kwanza, yako mengi, tuangalie machache. Kosa mojawapo katika makosa yanayofanywa na wanaume ni kusema kwa mke usichomaanisha. Usiseme usichomaanisha. Mke wako ujue kabisa hata sahau. Sasa usije ukajikuta tu umesema unapika vibaya. Acha kabisa. Ukakosea tu ukasema nguo hazikupendezi, basi umeshaharibu tayari. Hiyo kitu ni jeraha la hatari. Ukisema usidhani atasahau, hapana, atakumbuka sana. Ndio maana Huwa mwanamke hataniwi maungo yake. Wewe hujawahi kuona msichana akiambiwa ona macho yake? Maana yake umemtuma kwenye kioo zaidi ya nusu saa hapo. Naangalia, naangalia, nafumba, naangalia. Waliposema macho yangu, yani yakoje? Maana tayari ni dosari, ilivyozungumzwa ni hitilafu. Mwokozi Yesu. Ukifanya au ukisema chochote bila kufikiri na hutaki mkeo asikumbuke, unakuwa unajidanganya. Hata sahau. Sema ona miguu yake basi. Sikia anavyosema Methali mlango wa 10 aya ya 32. Methali 10:32 anasema hivi, midomo ya mwenye haki huyajua yatakayokubaliwa. Sio unasikia? Huyajua yatakayokubaliwa. Lazima mwanamume awe mwanamume ambaye anaishi maisha ya haki, anajua atatamka kinachokubaliwa tu. Bali kinywa chao wasio haki hunena ukaidi. Usinisumbue wewe, hata hivyo nilikuhurumia tu. Wewe ulihurumia nani? Au huyu aliyetoka kwao kukufuata unakoishi ndiye alikuhurumia? Si vema huyu mtu awe peke yake. Wewe ulihurumiwa hata na mbingu. Si vema. Usitamke maneno kumwambia mke wako kama mtoto bila kufikiri. Hilo ni kosa sana. Ni makosa yanafanyika sana sana kabisa. Usiseme kitu cha kinyume kuhusu mkeo. Hayo mambo huwa hayafutiki. Hayafutiki haraka. Mapishi yenyewe haya, Mungu wa Yesu Kristo. Acha kabisa. Hiyo anakaa nayo miezi ya kutosha hiyo. Nguo mpya tumelipa hela nyingi, lakini wala haikupendezi sana. Wewe, hilo ni jeraha kabisa kabisa. Kosa la pili. Kosa la pili ni kuzungumza na mke wako kama mwanaume mwenzio. Hili ni kosa lenye matokeo mabaya. Daima ukumbuke kumchukulia kama kiumbe tofauti na wewe kabisa. Anavyopokea makaripio, anavyopokea marekebisho, anavyopokea ukosoaji, anavyopokea maelekezo ni tofauti kabisa na mwanamume. Tofauti. Wewe ushangae, sisi wanaume na wao tunatofautiana sana kwenye maumbile sana. Tunaona kwa mfano muundo wa ubongo wa mwanaume na mwanamke tofauti. Mwanaume ubongo wake una tu vyumba vyumba twingi, kila kachumba kana shughuli yake. Ndio maana mwanaume akianza kufanya shughuli ni mpaka imalize afanye ya pili. Akianza kusoma masomo inabidi asome kozi moja amalize, ndipo sasa aanze kozi ya pili. Ndio maana mwanaume akiwa anasikiliza wimbo huku anaendesha pikipiki, atashituka ameshaingia kwenye uvungu wa fuso. Hata si naongea na nani hapa? Nini? Ni kwa sababu anafanya jambo moja kwa wakati mmoja. Ndio maana ukimsemesha mwanaume Wakati yuko anafikiria deni analodaiwa, anaweza akaitika kabisa, ukafikiri amekuelewa, wala nakuaga naenda, nitarudi usiku, kwa hiyo nitachelewa kurudi. Sio, umenielewa baba? Rudi sasa hiyo usiku uone. Ukifika tu na magauni yako sepe sepe sepe, ulikuwa wapi? Si nilikuaga. Ulimwaga nani? Nilikuaga hapa ukaitika. Acha wewe, Mungu ni shahidi. Wewe usilete mambo, unaingiza Mungu kwa mambo ya hovyo. Unamkuta amejaa, kumbe ulibonyeza kwenye chumba sio. Ndio maana unapoongea na mwanaume lazima uhakikishe yuko hapo, usibahatishe. Nadhani atakuwa ameelewa. We acha kabisa. Tunatofautiana sana. Mwanamke yeye ubongo wake mambo yote yameunganishwa pamoja, ni integrated. Anafanya mambo yote kwa wakati mmoja, yote. Anakuwa anapika huku anafua na anasafisha nyumba wakati huo, na anasikiliza nyimbo wakati huo, wakati huo. Sasa uje ukosee, yeye yuko kule nyuma, alafu huku mziki unalia ndani, useme ona wana umeme unaisha tu hapa, tufu. Unasikia kule, nani tena? Yeye mambo yote kwa wakati mmoja, yote kwa wakati mmoja. Mnaweza kuwa mnazungumzia msiba na yeye akaingia kusikitika, jamani, si tulikuwa naye Jumapili yule. Mungu wa Yesu Kristo. Yani alafu baba, nimesahau rejesho la kikoba ni kesho. Hapo hapo anachomeka, hapo hapo. Ndio namkuta sasa mwanaume amekasirika, mishipa yote inaleta rambirambi usoni. Watu wanazungumzia msiba, unahitaji mama kikoba hapa. Naambia sasa nimekosea nini? Sasa kosea Jamani, basi unisamee. Mimi kikoba ni kesho. Yaani kwake iko sawa, kwako anwani imekosewa. Sasa usipojua, ndio maana hutaki kuzungumza naye kama mwanaume mwenzako. Hiyo kiumbe yuko tofauti. Tofauti, tofauti kabisa, tofauti. Tofauti. Akisema neno usilichukulie kama hivyo. Kichwa kinauma, itakuwa malaria. Nani? Leta vidongi hapo. Wewe. Kichwa kinauma, lazima utafute kujua sababu. Inawezekana anataka tu kusemeshwa. Ukianza kumweleza kwamba hicho kichwa kitapoa tu, halafu unanikumbusha, unajua wakati nakufuata kwenu enzi zile, unasikia naitika, umeanza. Baada ya nusu saa muulize sasa, unajisikiaje? Sema kuna nafuu. Kwa hiyo namna wanavyojifunza ni tofauti, tofauti kabisa kabisa na wanaume wajifunza tofauti. Ndio maana unakuta mwanamke akiwa, wale waliopita shule wanajua, yaani mwanamke huwezi kumkuta eti amekaa na mavitabu hapo anasoma. Hata ukimkuta anajisomea anakuwa anapitia pitia tu, pitia pitia tu, huku watoto wanapiga kelele, sema wewe tulia, nani tulia. Lakini baba hawezi. Wakija tutasema wewe nenda kwa mama, tuna kazi hapa.
Wakianza nani, chukueni, utafikiri takataka, kumbe ni watoto hapo hapo. Tofauti kabisa. Ndio maana unakuta ni lazima ujifunze kuzungumza naye kama mwanamke, sio kama mwanaume mwenzako. Ni tofauti kabisa. Yaani unaweza kushangaa ukimfokea ile kama unafokea mwanaume mwenzako, unaweza kukuta anachukua viatu anaweka ndani ya friji. Hivi mnaelewa ninachokisema? Beseni la plastiki anaweka maji anatenga kwenye moto. Ndio baadaye mnasikia fya nini, na yeye anauliza ni nini, na ndio mtengaji huyo huyo. Tatizo network ilikatika. Nini? Aliyemsemesha alimsemesha vibaya. Alafu mmekaa mkao sasa, mimi siupendi. Mmekaa kama mko kwenye nani? Misa. Ah, Bishop huko huko. Sasa hii semina ya wanandoa. Wamekaa utafikiri tuko kwenye semina ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Unajua? Si kila mtu akae na mke wake. Kama mume wako yuko huku, we tulia. Sali kufuataga, akufate sasa. Tunawapatia dakika 2. Mchukue mwenzi wako kama yuko huku uje ukae naye. Au tuahirishe semina. Waendeeni sasa mkawachukue. Na wewe uliyekaa hapo kama anakuja na mwenzako, we hama tu. Tafute mahali pa kukaa. Cheki anavyomuita wife, utafikiri anamuita yuko polisi. Njoo huku. Njoo huku. Aya ya ya ya. Fanya mchezo wewe. Bwana afadhali. Mlikuwa mmekaa kama kwenye ibada? Hamna. Hii ni darasa sasa. Sina kaa vizuri hivi. Si ni sawa? Bishop, asante sana. Asante kabisa. Kosa la tatu la mwanaume kutokukamilisha na kuendeleza alichokianzisha. Ndio. Ndio kabisa. Tuwasubiri waheshimiwa wakae kwanza. Sinaona sasa. Nimesema kosa la tatu la wanaume katika ndoa ni kutokukamilisha au kuendeleza ulichokianzisha. Inakaaje? Iko hivi. Yale mapenzi uliyoonesha kabla hujamuoa ni muhimu kuyaendeleza. Usipofanya hivyo, inaacha majeraha kwenye mioyo yao.
Sawa kabisa. Usipofanya hivyo inaacha majeraha kwenye mioyo yao kabisa kabisa. Kama mlikuwa mnapigiana simu, endeleza. Kutuma ujumbe mfupi wa maneno, endeleza. Kumletea zawadi au maua, endeleza hiyo, endeleza. Endeleza kabisa, endeleza. Huku kwetu kuna wengine anakuwa hajui maana ya maua, maana hakulelewa hivyo na sio utamaduni wake. Tafuta kujua kitu kinachomfurahisha tu. Zawadi. Zawadi ina nguvu sana. Zawadi ina nguvu hata kama ni kitu kidogo. Kwa nini? Kwa sababu unapomletea zawadi, maana yake zawadi inazungumza kwake kwamba alikokuwa alikuwa anakukumbuka. Na kwa kwao hakuna jambo kubwa la muhimu kama hilo. Muhimu sana. Kama ni ulimzoeza kumbusu, fanya hivyo. Kuna wengine kuna wamama wanasumbuka, hawajawahi kubusiwa na waume zao miezi mingi sana. Anashindwa hata namna ya kuulizia kwamba samahani, ile busu iliendaga wapi? Yaani aenda kamnunulia mletee ili awe anatumia sasa. Hamna. Ukishindwa kukamilisha au kuendeleza ulichokianzisha kwake ni tatizo. Haya tunayoyazungumza wanayaitaga makosa madogo madogo, kumbe ndio makubwa. Unaweza ukamletea nguo sawa, lakini nguo na busu, busu ina nguvu sana kuliko nguo anapokufikiria wewe. Tuko pamoja? Twende kosa la nne. Kuhitaji kuoa mke bila kuwa tayari kuwa mume. Unakuwa unahitaji kuoa mke wakati hujajiandaa kuwa mume. Yaani kujiandaa kwa majukumu ya kuwa mume katika ndoa. Unaweza kujikuta unatumia muda mwingi sana kukosoa au kufuatilia majukumu ya wajibu wa mke na kusahau majukumu yako mwenyewe na wajibu wako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kama hujui kwamba kuwa mume ni tofauti na kuwa mwanamume. Mwanamume ni jinsia, mume ni wajibu na majukumu. Tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna mtu anakuwa mwanaume mpaka anahamia kwenye ndoa anaendelea kuwa mwanaume badala ya kuwa mume. Ndio maana mume hatakiwi kulalamika. Yaani suala la kuulizwa pesa wewe ujue lipo na utaendelea kuombwa pesa hata kama anafanya kazi na yeye. Ikifika kwenye matumizi anakuambia tumeishiwa. Nini? Kwa sababu ndio majukumu ya mume. Usije ukakasirika mpaka ndege walioko hapo wakaruka kwa sababu mwenye nyumba amekasirika. Na nilikuwa nawaambia wanaume, usi unaweka hela hapa au humu mfukoni. Wana utaratibu wa kutuma mtoto. Akishakuona kama unakaa mgumu mgumu hivi, anatuma mtoto. Kamwambie baba chumvi imeisha. Na wale ni watumwa wazuri sana. Mama amesema chumvi imeisha. Na wewe unajifanya ati ndio mwana falsafa. Naambia, kwa hiyo amesema chumvi imeisha. Kwa hiyo nifanye nini? Ukanunue. Wewe mimi ndio naenda kununua chumvi. Ngoja. Anapeleka taarifa. Anarudi tena ameshapewa taarifa. Tunaomba hela za chumvi. Maana ile sentensi ya kwanza haikuwa imekamilika. Shilingi ngapi? Anarudi tena. Mama ni shilingi ngapi? 2000. 2000. Na unauliza kuna chumvi ya 2000 wewe? Wewe si umeuliza? Na ukishatoa hiyo 2000 usiulize chenji. Unajua? Ni makosa sana kumpa mke hela ukauliza chenji. Hapo sio dukani hapo. Ndio maana ni muhimu sana Yesu Kristo. Ya ukishakuwa mume. Labda kesho kutwa tutaangalia sifa za kuwa mume, mtazamo wa Ukristo wa kibiblia. Pia mume, majukumu acha kabisa. Utakuwa ukiamka tu hivi asubuhi unakuta orodha ya mahitaji. Nini mahitaji? Hivi mnafikiri mimi nazipata wapi? Hilo sio jukumu letu. Wewe ndio mume wa humu ndani. Unatoa macho. Unaanza kukumbuka unaowadai. Baada ya kukutana tu na orodha hiyo, saa hiyo hiyo simu ya kwanza inayoingia utakavyomjibu utafikiri ni mashtaka. Na wewe naye ni nini? Yaani unaunganishwa na hii. Hata habari ya asubuhi hamna, naungwa, maana network imesha, dishi limeyumba kidogo. Kuhitaji kuoa mke bila kutaka kuwa mume ni kosa sana. Ndio maana lazima ufikirie vema. Ndio maana huwa haitakiwi mtu kuhamasishwa, kushabikiwa, kuhimizwa aingie kwenye ndoa. Wewe, hiyo sio kitu cha mchezo. Ni Mungu tu anasema si vema, sio wanadamu, hawahusiki. Si vema huyu mtu awe peke yake. Kama unamhurumia we muombee tu, mwambie huyu anayesemaga si vema, zamu ya huyu ifike. Ayaya. Kwa hiyo kutumia muda mwingi kukosoa, we ukoje? Nani fanya wajibu wako. Ukifanya wajibu wako vizuri, na yeye atafanya wajibu wake. Unajua ndoa ni jukumu zito sana kubebwa na mtu mmoja peke yake. Zito. Unao wajibu wa wewe unao wajibu wa kumtengeneza awe unavyotaka awe. Ni kazi yako wewe mwanaume. Ha? Kama hajui kupika unavyotaka, tafuta mwalimu amfundishe. Ikiwa upendaji vile ambavyo anatembea, hatembei vizuri, mpeleke kwa walimu wamfundishe. Kama anatembea kama anayekwenda kuuza, unampeleka na wanamfundisha. Ikiwa unaona anatembea kama ringi zimeharibika, wewe sasa ndio unatakiwa kutengeneza hiyo. Ni kazi yako hiyo. Yaani kwa kweli, sijui wameenda wapi hao wanaume hao. Asifiwe Yesu. Kabisa. Tembea, fanya vizuri.
Unachotaka awe kifanyie kazi. Ndio wajibu wako kama mume. Hakuna kiwanda kitakachokutengenezea kikuweke vizuri afu kikukabidhi. We anakuja kwako akiwa malighafi. Wewe ndio utengeneze sasa awe vile ambavyo unataka awe. Ndio maana unasikia maandiko yanasema wawili kutembea pamoja, lazima wao wamepatana. Ayayayaya. Asifiwe Mwokozi. Mpongeze, mtie moyo, mshukuru, mwelekeze, mshauri. Usile chakula alichopika halafu tu maji ya kunawa yako wapi? Wewe hapa sio polisi. Wanasemaga asante kwa chakula, umepika vizuri, safi kabisa, Mungu akubariki. Hayo maneno kwake ni dawa ya hatari. Ndio unamkuta anakuwa anasalimia kila mtu, majirani wote, jamani, mmeshindaje hapo? Wewe unasikia maandiko yanavyosema, Methali ya 31:29, Methali ya 31:29. Si unasikia maandiko yanavyosema? Ana mume sasa anasema binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Asifiwe Mwokozi. Jamani, Yesu asifiwe. Kosa la tano, kunyanyasa mke. Kunyanyasa ni kosa baya sana. Kunyanyasa ni kufanyia mtu vitendo vinavyomuondolea heshima, vinavyomuondolea utu, vinavyomuondolea ubinadamu wake. Kunyanyasa. Marufuku kumkemea mbele ya watu wengine. Marufuku kumfokea mbele ya watu wengine. Kosa baya sana kumfokea mbele ya watoto. Acha kabisa. Kama kuna jambo mmepishana, maana ninyi ni wanadamu, chumbani namaliza, mna maliza chumbani kabisa, kabisa kabisa. Kuzira, unaandaliwa maji ya kuoga, sema maji gani haya? Taka maji ya moto unaitoa vuguvugu, taka maji ya vuguvugu unaitoa ya baridi. Ovyo. Unaondoka, unafunga mlango kama utafikiri nani gari bovu. Pufu, unaondoka unaenda. Au kumsimanga, kumtolea maneno mabaya ni mbaya sana. Ikiwa kuna jambo, mwingie ndani chumbani kwenu, mueleweshane mpaka muelewane. Kwa sababu kunyanyasa kunasababisha majeraha mabaya kwenye moyo wa huyo, na ni pande zote mbili. Ukinyanyasa mume hivyo hivyo. Ndio maana unakuta mwingine anazira, hataki tendo la ndoa, yani vitu vituko vituko tu. Sikia Methali 28:16 anavyosema. Methali 28 aya ya 16 anasema hivi: mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Kumbe kuonea watu kunatokana na kupungukiwa na akili. Huo mstari wa 16a anasema mkuu ni kiongozi. Kiongozi wa familia ni mwanamume. Kwa maneno mengine tuseme mwanamume aliyepungukiwa na akili huonea watu sana. Ndio maana mstari ule tuliousoma kama alivyoandika katika waraka wa kwanza wa Petro Mlango wa 3 aya ya 7 anasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Mwokozi Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukatumbukia kabisa, usije ukatumbukia kwenye kosa la kunyanyasa mke. Hiyo ni mbaya sana, huwa inajeruhi nafsi sana sana. Kosa la sita ni kudharau au kupuuza ushauri na kutokumsikiliza. Kudharau au kupuuza ushauri na kutokumsikiliza. Mwanamke akidharauliwa, saikolojia yake inaharibika, nafsi yake inajeruhika na saikolojia yake inaparaganyika sana kabisa, sana kabisa. Hiyo ni dharau mbaya ambayo huwa inaathiri saikolojia ya mke na inaathiri mahusiano yenu. Dharau, yaani ile kumuona si lolote si chochote. Akitoa ushauri usimpuuze, hata kama ushauri wake haukuwa sahihi au unaofaa, lakini ndio kiwango chake hicho, unakipokea kabisa, maana huyo ndio mwenzi wako huyo. Kama una nyongeza, unaweka nyongeza. Pamoja na hiyo tuongeze na hili. Anajisikia yuko katika mikono salama. Asifiwe Yesu. Na ukimdharau mwenzi wako, iwe ni mume au mke, Biblia inasema hivi, Methali ya 11 aya ya 12. Methali ya 11 aya ya 12. Asiye na akili humdharau mwenziwe. Hey. Kumbe wanaodharau wenzao ni kwa sababu hawana akili. Na wewe ukienda kupambana na anayekudharau, na wewe unakuwa huna nini? Huna akili. Kwa hiyo wote mnatakiwa mlazwe wodi namba 9. Anasema bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Ukienda pale mbele mlango wa 14 aya ya 21, hiyo hiyo Methali 14:21, 14:21 anasema hivi, amdharauye mwenzake afanya dhambi. Bali amhurumiaye maskini ana heri. Kumbe kudharau watu ni kutenda dhambi. Dharau ni dhambi. Mpe nafasi ajieleze hisia zake na anachopenda. Iko hivi, mwanamke kutokana na maumbile yake, mkiachana, ukirudi jioni huwa anataka kusimulie yote yaliyotokea tangu mnaachana. Si unasikia wanaanza kunizomea? Ndio kawaida hiyo. Anaanza sasa. Karibu, sante. Pole na kazi, sante. Karibu sana, sante. Naonekana umechoka, ndio. Na unajua mwanaume akichoka atakagi maswali hayo kama ya polisi. Mwanaume akichoka ni kituko kingine. Mwanaume akichoka akifika nyumbani kama hivi mnapiga piga manyimbo analia pukuchu pukuchu, anasema hey, hebu zimisheni. Nakuwa kama disco humu ndani. Watoto wakilia sababu hey, nyamaza, nenda kwa mama yako kule. Nani chukueni huyu? Yaani hivyo hivyo. Amechoka.
Lakini mwanamke akichoka anaongea sana. Mwanaume akichoka yeye anakaaga kimya. Na hata akiwa anatembea barabarani, akiwa amechoka au amekasirishwa, anatembea pembeni ya barabara, miguu mikono nyuma. Hata ukimsalimia habari za leo anaitika ameinama nzuri, ila hakuangalii usoni maana hataki maswali. Ndio maana nyumbani pakiwa na kelele tu, anatoka kama anajinyosha miguu hivi, anaenda mahali ambapo hakuna kelele, anaenda huko, anaenda aje arudi, mlishatulia. Ndio wengine wanapoteleaga huko, watu wa dunia, anapotelea huko, anaenda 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 mpaka anaenda sasa. Hata sio kama naongea na watu sahihi. Mwanamke anakusimulia kabisa. Ulipoondoka Yaani Mungu tu ndiye ametukinga. Ilikuwaje? Acha kabisa. Huyu mtoto wetu wa mwisho, huyu nani huyu? Zablon. Alikuwa amevaa zile yebo zake zile. Sasa kwa mwanaume utoto maelezo hatuna maana. Ni kama tunamwambia, hebu sema unachotaka kusema. Lazima usikilize kwa sababu huyu akipata fursa ya kusikilizwa ndio therapy. Ndio anapata kitulizo hapo. Akishaongea kwake imeisha. Ndio maana wanawake wakikaa pamoja wenyewe kila mtu anaongea na wanaelewana tu. Wewe ukichungulia unasema hawa una matatizo gani? Sio matatizo, wewe sasa ndio huelewi huu mtambo unafanyaje kazi. Wanaongea ndio maana mahali walipo. Ndio maana mwanamke hata akikaa na watoto anaongea tu. Anaongea na wote, anaongea nao wote. Wewe acha hiyo. Njoo huku. Alafu wewe angalia makamasi hii. Njoo nikutolee. Wewe naye unaenda wapi? Njoo huku. Njoo huku. Na wewe nyamaza, tutakuletea, baba atakuja. Na unaenda wapi wewe naye? Acha hiyo, acha hiyo. Yaani hana shida. Lakini watoto waache na baba yao. Utashindwa kujua ni polisi au ni hospitali. Yaani vitu vya ajabu sana. Utasikia tu yani hapo hapo mpaka watu wanasema kuna nini hapo sasa? Wewe hebu toka huko. Acha hiyo, takuvunja. Alafu wewe mpe nafasi ajieleze hisia zake na anachopenda. Msaidie aweze kukua kiroho, kiakili, kimwili. Msaidie. Kwa sababu kadiri unavyomwacha mbali kiufahamu, utakosa msaada. Huyu ndio msaidizi huyu. Hakuna mtu anayekujua sana wewe kuliko Roho Mtakatifu na mke wako. Tu Roho Mtakatifu na mke wako. Ndio maana unasikia sema, apataye mke apata kitu. Si unasikia? Naye apata kibali kwa Bwana kabisa. Hey! Ndio maana kukaa naye lazima uwe na akili timamu. Na maombi huwa yanazuiliwa kabisa, Mungu hasikilizi. Ukishindwa kukaa na wife, unajua mimi nilikuwa nashangaa sana. Mke ameitwa ni msaidizi, si ndio? Si ndivyo Biblia inamuita? Msaidizi. Msaidizi ni neno kubwa. Msaidizi kwa Kiingereza ni helper, sio assistant. Msaidizi sio makamu. Msaidizi sio naibu. Huyu ni msaidizi, helper. Na ujue msaidizi huwa haji kusaidia kinachomzidi.
Huwezi kwenda kusaidia kinachokuzidi, haiwezekani. Na huwezi kwenda kusaidia mnacholingana, itakuwa ni kubadilishana mlivyo navyo tu hapo. Kwa kawaida msaada unatoka mahali penye uwezo kwenda mahali penye upungufu, si ni sawa? Mwanamke ana nguvu sana za kusaidia. Shida walioipata iko kwenye makuzi na malezi, ndiko mambo yalikoharibikia. Wakatenzwa nguvu, lakini wao wana uwezo mkubwa sana. Ndio maana Mungu aliwatengeneza namna hiyo waje kusaidia, ni helpers hawa. Kosa la saba, kudanganya. Moja katika mahitaji ya msingi ya mke, anahitaji, sio anapenda, anahitaji uaminifu. Ndio maana mke ukikosa ukamwomba msamaha kwa kumwambia wazi kabisa, imeisha hiyo. Kwake hiyo imeisha. Lakini mke ukimdanganya, hilo ni jeraha. Na usije ukafikiri eti kuna jambo unaweza ukamficha mke. Wewe huna uwezo. Wewe ni msaidiwa. Yeye ndiye anaweza akaweka jambo mpaka mkazeeka hajakwambia. Maana yake capacity yake ni kubwa zaidi. Unaweza ukalea mtoto wa mwingine ukalea kama wa kwako na hakuna atakayejua. Mbona mnaniangalia hivyo? Nini? Kwa sababu ya uwezo walioumbwa nao. Kudanganya ni kumwambia mtu jambo lisilokuwa la kweli au kumtendea isivyostahili kwa visingizio visivyokuwa vya kweli. Ndio maana wengine wamepata changamoto kidogo kwenye tendo la ndoa. Unakuta usipomtosheleza lazima atahoji kwa nini. Sasa majibu ya hapo sasa ni shughuli. Shughuli. Ndio maana mwanamke ukiwa unazungumza naye lazima kuangalie machoni. Akikuangalia machoni anasikia zaidi ya unayoyasema. Hata si kama mnanielewa. Saikolojia yake iko juu sana. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaongea afu baadaye ukasema, unasikia anasema umesemaje? Anataka tu urudie ili apange zile sentensi zako vizuri. Lakini aishaelewa. Ukitaka kujua alielewa, kaa tu kimya. Utaona anaanza kurudia yale ambayo uliyasema. Ndio namwambia kumbe ulielewa eh? Elewa sana. Kudanganya. Kutokuwa wazi kwake kwa mambo mengi ni jambo ambalo hawalitaki kabisa. Mtu mmoja alikuwa anawaambia wenzake kwamba usije ukamwambia mke mambo yote. Usije ukamwambia mke mambo yote. Sasa yeye alikuwa anazungumzia uzoefu wake. Ukitaka kumwambia mke jambo ambalo usingependa litoke ndani ya chumba mlipo, lazima utengeneze mazingira ya jambo hilo kutunzwa. Ndio maana maandiko yanasema kaa naye kwa akili. Yesu Bwana. Sasa hii ya kudanganya imeathiri na kujeruhi sana nafsi za wanawake wengi wengi. Iwe ni swala la fedha, iwe swala la mali, swala la mahusiano, iwe swala, kila kitu. Kuna namna fulani hivi ambavyo anapaswa kujua. Paswa kujua. Mwokozi Yesu asifiwe.
Jamani, Yesu asifiwe. Ngoja tuangalie wanawake, alafu baadaye tupate maswali machache hivi, alafu kesho sasa tunabomoa likitu lingine nani unakaa sawa. Makosa ya wanawake katika ndoa, makosa yanayosababisha changamoto za wanawake katika ndoa. Methali mlango wa 7 aya ya 4. Methali mlango wa 7 aya ya 4 anasema, mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu. Umbu maana yake ni dada yangu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Anamshauri nini? Anamwambia hekima mfanye awe ndugu yako, maana huyo usiachane naye kabisa, ndiye atakaye kusaidia. Hekima ni ule uwezo wa kutumia ulivyo navyo kwa utaratibu unaostahiki. Si unaona unaweza kuwa na kitu kizuri lakini ukashindwa namna ya kukitumia, si ndio eh? Unaweza kuwa na taarifa nzuri ila namna ya kuzifikisha ukaharibu. Umebeba kabisa taarifa za msiba, lakini hujui namna ya kutoa taarifa ya msiba. Nini? Si hekima huna. Unafika tu unasema yule nani na yeye na ameondoka. Wewe ukoje? Wenzako wanajifunza, anasoma mazingira, huyu tukimwambia. Kuna wengine huwa hawaambiwi kabisa, na wanahakikisha wanamnyang'anya na simu, kila kitu kinazuiliwa mpaka aende kwenye eneo la tukio, maana wanajua huyu akijua hatumfikishi. Hekima. Hekima ndiyo inakusaidia kujua useme nini, lini na kwa namna gani. Hekima. Asifiwe Yesu. Katika Methali mlango ule wa 14 aya ya 1 anasema hivi, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mikono. Mikono ni uwezo, mikono ni ujuzi, mikono ni vipaji alivyo navyo mwanamke. Anaweza akavitumia hivyo. Ngoja niwadokeze kidogo. Mwanamke hakuumbwa na uwezo wa kulea. Yeye ameumbwa na uwezo wa kutunza. Aliyeumbwa na uwezo wa kulea ni mwanamume. Ndio maana hupati mahala popote katika Biblia ambapo mwanamke ni mlezi. Achana na haya mamiziki na manyimbo nyimbo fulani hivyo wanaita mama mama mama. Achana na hiyo. Maana yake kulea ni kutoa matunzo, kulea ni kutoa mafunzo, kulea ni kurithisha tabia na maadili. Ndio kazi alipewa mwanaume. Mwanamke matunzo. Kulipa ada, kushonewa nguo, chakula, malazi, hayo ni matunzo, sio malezi. Na ndio kazi aliyopewa mwanamke. Sasa basi, amepewa na uwezo. Ndio maana ukisoma maandiko vizuri, mwanamke hawezi kwenda kuolewa na hana uwezo wa kusaidia. Tena ukisoma vizuri katika Methali ya 31 mstari wa 11 utagundua kumbe mwanamke kwa mume wake anatakiwa aende na hela. Maana huwezi kwenda kusaidia bila visaidizi. Ndio maana Biblia inasema mumewe deshi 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 wala hatakosa kupata mapato. Halafu mnavyoniangalia ni kama mnataka tusome. Haya, Methali ya 31 aya ile ya 11. Kwanza aya ya 10. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana anatafutwa huyu. Na ukisikia mke mwema, maana yake ni yule mwenye mahusiano mazuri na Mungu Muumba. Biblia inamuita mke mwema. Nani awezaye kumuona? Halafu anaeleza kasifa kagumu hapa. Maana kima chake chapita kima cha marijani. Ukisikia neno kima ni Kiswahili cha kizamani, cha Kimvita, cha pwani. Maana yake ni gharama yake, bei yake, thamani yake inapita thamani ya madini fulani inaitwa marijani, au ruby. Watu wamezoea kusema ruby, hiyo ni lugha ya kigeni. Anasema huyo thamani yake inapita thamani ya marijani, pita kabisa. Alafu anaenda mstari wa 11 sasa, ndiye anasema moyo wa mumewe humwamini. Sasa kumbe bei yake sasa, wala hatakosa kupata mapato. Ndio maana hakuna duniani mwanadamu aliyeumbwa na uwezo wa kufanya ujasiri ya mali. Unaona ni maneno mawili, ujasiri ya mali, maneno haya, ujasiri ya mali, yaani ni ujasiri katika kutafuta nini? Mali. Mwenye kipaji hicho ni mwanamke. Ndio maana wanawake wana uwezo mkubwa. Usiwaone hivi, makosa yalitokea kwenye malezi. Malezi, mleaji. Maana hawa watoto wa kike wamekaa na mtunzaji muda mwingi kuliko mleaji. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana unakuta mwanamke mahala popote alipo lazima uwe na vitu vingi kwake, vingi huwa havitakiwi kupungua. Ndio maana mwanamke ukisikia mwanamke anasema sina nguo, maana yake hana mpya. Ni tofauti kabisa na mwanaume. Mwanaume akisema sina nguo, maana yake zote ni chafu. Mwanamke acha kabisa, acha, acha, acha. Uwezo wake ni mkubwa. Ndio maana ukisoma Methali unakuta anakaa amezungukwa na watu. Nyumbani kwake ana watumishi wengi wengi, vyakula vingi. Yeye anakuwa tu anashughulikia vyakula vipo, mavazi yapo, hivyo tu hivyo. Wewe utakuwa tu unaletewa bili kwamba zilipita nguo hapa za watoto nikaona nichukue. Sasa unachukua watoto wana hali mbaya. Sasa hali mbaya utalipaje sasa? Unaona, na kuangalia tu hivi usoni, anasemea tu moyoni, utalipa tu. Utalipa tu. Unaongea, unatimua vumbi, anakuacha tu, baadaye vumbi kitua tu. Wanataka zile hela zao. Kwa mchezo. Sasa kutokana na sababu mbalimbali, wanawake huingia katika makosa kwa kujua au kwa kutokujua na kusababisha sintofahamu katika familia zao. Wacha tuangalie makosa kadhaa ambayo yanafanywa na wanawake. Mojawapo ni unajifikiria wewe bado ni mradi kwa mume wako. Ni kosa kukaa unajifikiria kwamba wewe ni mradi kwa mume wako. Si unajua mradi? Unajua iko hivi. Kabla hajakuoa kila kitu kwake kilikuwa kinahusu wewe. Kila kitu. Wakigusa, acheni. Hiyo ni ya watu hiyo.
Mara anakutumia ujumbe kwa simu, anakutumia picha. Wakati mwingine anakuambia tukimaliza ibada tukachome mishikaki hapo nani. Mara ukiugua anahangaika sana, na huko kwenu anahangaika sana kuulizia hali yake ikoje. Mara amepita, anaonekana kabisa anahangaika sana matibabu. Ndugu zako wakipata shida anajishughulisha sana sana. Akitaka kitu, ukitaka kitu chochote anakitatua mpaka anahakikisha anakitafuta mpaka kipatikane. Bado huko kwenu hapo, ili tu akufurahishe. Naweza mkacheka, mkacheza, mnaongea masaa mengi. Unakuta anapenda sana kukaa na wewe masaa mengi popote. Zawadi za mara kwa mara zinakuwepo. Halafu unakuja kukuta hiyo inaendelea mpaka kwenye send off. Kwenye send off yako kila mtu anazungumzia wewe, unakuwa malkia wa wakati huo. Zawadi na pongezi nyingi, watu wamejaa. Sio kwa mume, hana send off yeye ujue. Watu wote wako hapo, wanasema tu jina lako, Eliza, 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 Eliza. Basi tusimame wote, wote wanasimama wote, ukumbi wote, watu 700 wote wanasimama. Unakuja tu sepe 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 sepe, na watasubiri tu mpaka ufike. Unaweza hata ukarudi reverse ili uanze tena upya. Hakuna taka sepe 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 sepe, wanasubiri tu, wanasubiri tu. Sherehe za harusi, wewe ndio malkia. Unapoingia ibada kila mmoja anasimama. Na msajili wa ndoa anasema tusimame sasa, mwali anaingia. Na kuna mtu hapo mlangoni atakukabidhi. Nani anayemkabidhi? Baba, mama yake na mimi. Kuna watu wamemzunguka hapo, ndiye amevaa nguo ya tofauti kuliko watu wote. Watu wanaipisha, inaburuza tangu kule. Naona bwana. Baada ya kuoana sasa, unapita muda fulani, wewe unakuwa sio mradi tena kwake. Ngoja niwaambie wanawake, iko hivi. Mwanamume anavutiwa na mwanamke, akimuoa anamvutia kwa siku zisizozidi 90. Miezi mitatu. Baada ya hapo, kitakachomshika na kumvutia mwanaume ni tabia. Sasa wanawake kwa kuwa hawafahamu, wanasahau, wanajipodoa sana, wanasahau tabia. Kinachomshika baada ya wakati huo ni tabia njema. Tuko pamoja? Sasa unachotakiwa kufanya wewe baada ya hapo, hutakuwa mradi tena. Unaweza kuwa unasema jamani, siku nzima hujanitumia hata message. Ana miradi mingi yuko anakimbizana nayo. Huu mradi si ulishaisha? Ulishaisha huu. Anakimbizana na kupata cheo, masomo, kutafuta hela, ujenzi, kulipa madeni, michango ya mingine, mazishi, vitu anakimbizana navyo. Wewe ulishagafika, huu mradi tayari umeisha huu. Cha kufanya ni kuhakikisha unashirikiana naye katika miradi hii mingine. Alipo upo. Ndipo unakuwa wa maana sana kwake. Ndio unakuta kila anachokifanya hawezi kufanya bila kukuuliza. Si niliwaambia wanawake wengine, lazima ujue hobby, ujue kile kitu ambacho mume wako kinamfurahisha. Kuna wengine ni mpira.
Kama ni mpenda mpira, ujue na timu yake. Ukitaka aongee, kama unataka akusemeshe, gusa timu yake. Taongea tu. Umpigie simu, Baba Maji, mbona hukuniambia kwamba jana mmefungwa timu yenu? Wakati kumbe wala hakuna mechi hapo. Sasa yeye ndiye anapiga. Gazeti gani? Nani hao walikudanganya? Tufungwe sisi? Anaanza sasa kuporomoka. Kwanza tuna, utafikiri na yeye ni mchezaji. Anaongea, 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 unampata. Ukimwambia tunakusubiri unieleze vizuri, maana wameeleza hapa timu yako ilifungwa. Anakuja. Ndiyo maana kukiwa na mechi anataka kwenda kukaa mahali ambapo kuna watu, mahali anapiga kelele, mahali ambapo anasema wewe piga, wewe unakosaje hapo, wakati yeye mwenyewe kupiga wala. Sasa lazima akae na hao watu ambapo anakuwa anagonga nao. Ka, umeona ile? Anabetua tu hivi. Anagonga tena pa. Sasa anakukuta anambia, ah, wewe baki na mipira yako. Na anabaki na mipira yake kweli. Sasa wewe ulishafikishwa, wewe sio mradi tena kwake. Naweza kukuta hakupigii simu, piga wewe. Piga wewe. Na ukitaka kumpata kwenye mambo yanayomgusa, ni mfanya biashara, unauliza tu taarifa za biashara. Hii habari waliosema mahindi yako yanatafutwa Mtwara, umesikia wewe? Debe 70,000 wewe umezipata wapi? Ndio wameeleza hapa. Hebu ngoja nije. Ataongea tu. Akampigia simu baba mmoja, mke wake amesahau flashi anatumia kwenye kompyuta yake. Anampigia, nani hapo chumbani, ukifungua drawer kwenye hiyo kabati hiyo ya nani, ukifungua tu kivuta hivi hiyo drawer, kuna flash. Kuna nini baba? Flash. Flash. Sijakuelewa. Kuna flash. Flash. Ha. Na mambo ya dunia hii jamani, sasa ndio vitu gani hivi? Sasa kwa vile hukijui unakuwa unakifunika, ndio uko unatafuta hapo. Mwisho analazimika kuja. Anabinua sema, wewe huna macho, huna macho. Ndio maana lazima ujifunze kujua vile vitu vilivyoshika mume wako vizuri. Yesu Kristo. Unaangalia namna anavyopenda kuviweka. Nini unamshika? Hapo unakuwa umemkamata kabisa. Kwa hiyo unakuwa unajua hiki ni kitu gani kinaitwa flash. Nini? Flash. Ndio flash yeye inafanyaga kazi gani? Unamshika kabisa Yesu Kristo. Wanaume wao wanasukumwa sana na miradi, ni project driven kabisa. Usije ukaingia kwenye mtego wa lawama na manunguniko, utanaswa, utakwama, utafia hapo. Unachopaswa kufanya ili mwende pamoja na umsaidie katika kutekeleza, wewe msaidie katika kutekeleza na kufikisha miradi yote aliyonayo. Hiyo miradi kama ni ujenzi, biashara, mtapata sana wakati wa kuwa pamoja naye, na wewe utafanyika kuwa msaada kwake. Ndio maana unasikia Methali ya 12:4, Methali ya 12:4 anasema mwanamke mwema ni taji ya mumewe. Yesu Kristo, si ndio?
Ukisikia taji, si ni kitu kinavaliwa? Hii. Bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mungu wangu. Unajua siri iliyopo katika ndoa, ndoa sio kile unachopata katika ndoa. Ndoa ni unachotoa kwa ajili ya kuboresha ndoa. Ndio ushike hii. Twende kosa la pili. Kosa la pili ambalo limekuwa linafanyika labda kutokana na mazingira mtu alipolelewa, makuzi. Kosa hili linaitwa kumsaidia au kusaidia jambo lisilo jema, ovu au uamuzi wa makosa. Unamsaidia kufanya jambo lisilo jema au ovu, au kufanya maamuzi ya makosa, supporting the wrong decision. Unapaswa kabisa kama mke wa mtu umwambie ukweli katika hali ya adabu, lakini unamwambia ukweli ila katika hali ya adabu na unyenyekevu kabisa. Usimfuate na kumsaidia katika jambo lolote ovu, bali mshauri, muonye na kumwombea kabisa. Usimsindikize kwa waganga wa kienyeji. Mwambie ni dhambi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Mwambie kuiba mali za ofisi ni dhambi, unaleta laana nyumbani. Umkumbushe asiache kutoa zaka na sadaka, kusimamia ibada ya nyumbani. Unamkumbusha ni kazi yake, na wewe ni wajibu wako kumkumbusha. Unamkumbusha kusaidia wazazi wenu wa pande zote mbili. Kumbusha. Kumbusha. Toa sadaka. So naona jinsi ambavyo wanaume, napenda sana. Bishop, nimefurahi sana kwamba hapa kuna fellowship ya wanaume. Yeah. Iimarishwe hiyo. Tumekuwa tunaishi kwenye makosa miaka yote kabisa. Unakuta wanaoleta watoto madhabahuni kwa Bwana ni wanawake. Kibiblia ni makosa. Anayepaswa kuleta mtoto madhabahuni kubarikisha ni baba ya mtoto, sio mama ya mtoto. Mtoto analetwa na baba kwa baba. Ndio kazi yake, ndio wajibu wake. Na huyu baba ndiye anayepaswa kuwa anatoa sadaka kwa Mungu kwa ajili ya kila mtoto. Ndio maandiko. Tunaona akina Ayubu wote hao. Ayubu mlango wa kwanza aya ile ya 5 unakuta naeleza kila mtoto. Na huyu mwanaume ndio huwa anaamka kila asubuhi anaomba kwa ajili ya watoto wake, anaomba kwa ajili ya kila mtoto kwa jina, kwa jina. Alafu mwisho wa wiki anapeleka sadaka ya kila mtoto kumuungamanisha na madhabahu ya Yehova. Ndipo inakuwa na nguvu. Leo hii tuna changamoto nyingi za watoto. Tatizo baba. Kwenye kusaidia jambo ovu unaweza ukaona mfano ule wa Anania na Safira, si ndio? Ni moja kati ya makosa ya hovyo sana. Na wakazikwa wote pamoja. Usikubali kama mke wa mtu, usikubali kushiriki jambo ovu analofanya mumeo, usikubali. Uliza, naona una hela, afadhali Yesu asifiwe. Umezipataje baba? Sikia sasa.
Wewe badala ya kushukuru unaanza kuuliza imetoka wapi? Wewe vipi bwana? Kuuliza ni vizuri ili nijue nitakavyomshukuru Mungu. Kuuliza ni vizuri. Maana kuna mapato mengine yanakuwa ameleta mkosi ndani. Tuko pamoja? Mtapata hela alafu baraka zinatoka. Sababu baraka na hela ni vitu viwili tofauti. Maana baraka ni uheri apatao mtu kutoka kwa Mungu. Huwezi kuulinganisha na hela. Hela thamani yake ni ndogo sana. Baraka thamani yake ni kubwa. Ndio maana huwezi kununua kibali. Kibali unaweza kununua wewe. Kukubalika na watu, unanunua wapi? Si unaona watu wanavyoingiaga mtihani wanaanza kuhonga, si ndio? Hata akihonga, watu wanajilia tu, lakini akiondoka sema duniani kuna vituko. Kwa nini sasa huyu? Ukigeuka, amina. Barikiwe, unaleta kila siku vya mwehu vinaliwa bado akiwa mwehu. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 5 aya ya 1 mpaka ya 5 unapata habari ya Anania na Safira. Mumeo anapoamua kufanya jambo ovu, jitie nguvu, msaidie kwa maombi, mshauri kwa uangalifu sana, ili asimezwe na adui. Kosa gani? Kusaidia jambo lisilokuwa jema, lililo ovu. Kumsaidia kufanya maamuzi ya makosa ni mbaya, na hiyo imekuwa inafanyika sana. Kosa la tatu ambalo wanafanya wanawake katika ndoa zao na wanasababisha changamoto ni kosa la mazoea. Familiarity ni kosa baya sana. Kosa la mazoea. Unajua, nimekuja kukuta kumbe hili limekamata wengi sana, wanawake wengi, kwa sababu mwanamke ndiye mtu pekee anayemjua huyo mwanaume katika hali zote za udhaifu wake, uwezo wake. Anamjua vizuri sana anapokuwa katika kaptura yake na anapokuwa amevalia suti. Anamjua vizuri anapolala bila kuoga. Anamjua vizuri. Anamjua vizuri kabisa. Anapokaa siku 3 bila kupiga mswaki, anamjua vizuri. Anamjua anapokuwa amebanwa analia kama mtoto, anamjua sana, na hasa akiugua. Unajua iko tofauti kubwa sana. Nyumbani mtoto akiugua na mama anaugua, ila mume akiugua mke haugui, anakuwa sawa tu. Ila mtoto akiugua mama anashikwa, network haisomeki. Tofauti kabisa. Mke akiugua mume network haisomeki, lakini mume akiugua mke network inasomeka. Kwa tuko tofauti. Sasa ni rahisi sana kumchukulia kama mtu wa kawaida, hata kama kule nje ana heshima kubwa sana katika jamii kama mfalme, lakini kwako anakuwa si lolote, si chochote. Ni kosa la hatari. Wewe ndiye malkia wa hapo nyumbani na yeye ndiye mfalme, na hakuna malkia bila mfalme, na hakuna mfalme asiyekuwa na malkia. Kadiri unavyomfanya awe mfalme, ndivyo kadiri umalikia wako unatakata zaidi. Sio kama naongea na wanaohusika hapa. Ndio maana unamsikia Mtume Petro katika Petro wa kwanza mlango wa 3 aya ile ya 6, Petro wa kwanza 3:6 anasema kama vile Sara alivyomuita Ibrahimu, alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana. Neno Bwana maana yake ni mmiliki. Na ninyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kwa hiyo unaamua kumsemesha Vyovyote, unasahau kumtendea kwa heshima kama mfalme wako. Ni kosa kubwa sana. Kila mwanamume huwa anahitaji kuwa mfalme katika nyumba yake kabisa. Sasa ukimtendea hivyo, atakufanya malkia wa nyumba yake kabisa. Usije ukaona yale mambo ya Malkia Vashti yalitokea ukafikiri kwako hayawezi kutokea. Na kosa ni hilo hilo, familiarity, mazoea. Vashti akafukuzwa ikulu kwa mfalme Ahasuero. Kabisa kabisa kabisa. Vashti mke wa Ahasuero, au yule binti wa Sauli mke wa mfalme Daudi, anamwambia, mwanaume gani wewe unaweza kucheza mbele ya watu vijakazi? Akamwambia, wewe unanisemeshaje? We naye. Akamwambia, wewe unajua nilikuwa mbele za Bwana hata kama. Akawa tasa mpaka kufa kwake. Alimsemesha. Unajua mume anaweza akakuacha kama Vashti kwa kuacha kufanya mambo kadhaa. Moja, anaweza kuacha kukushirikisha mambo ya muhimu. Umeachika hapo kwenye mambo ya muhimu, umeshaachika tayari. Au anakuacha kwenda naye mbele za watu. Au kukutuma kwa watu umwakilishe, anaacha, anakuacha. Wanaume iko hivi. Moja katika mambo ambayo yanamshika sana mke ni ile unaweza ukatoka naye ukatembea naye barabarani, anakuangalia usoni, anaona umetulia kabisa, una amani. Yaani maana yake uko unatangazia watu kwamba huyo ndio waifu. Hiyo kwake ina nguvu sana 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 kabisa. Ndio maana ukimwambia Jumamosi tutaenda kutembea tu, usipike, tutembea alafu tutakula tu huko huko popote mahali fulani pazuri tutakula. Yaani tangu namaliza kusema hiyo sentensi mpaka siku itakapofika, humu katikati ana shughuli nyingi sana, kwa sababu kwake inagusa mwili, nafsi na roho. Ndio heshima yake. Ndio maana kila wakati anakuwa anafuatilia. Ukipokea simu, ndio amefariki. Kama alikuwa anafanya kitu anajua misiba imeanza kuja, jamani, misiba inatoka wapi? Kwa hiyo anasogea, anasubiri sasa, huo msiba unataka kuharibu ratiba, ni msiba gani? Baadaye anasema ni huko Mwanza, si afadhali. Wamekufa huko Mwanza, sawa, wafie huko huko. Utamwona tu hapo nyumbani anashughulika sana, na ukiwepo watoto wanakuwa wanaambiwa, mwe mnajua namna ya kujitunza wenyewe. Kuna wakati mimi na baba yenu tunaweza tukatoka tukawaacha hapa. Ngoje kushindilia tu ili uhakikishe kwamba hiyo kitu haichomoki hapo. Anaweza kukuacha kwa kuacha tu kuzungumza na wewe, ataongea na watu wengine badala yako. Usitoe nafasi kwa adui kuingia kwa mume wako mpaka kaenda kutafuta akina Esther badala yako. Sio kama kuna mtu ananisikia anachokisema. Kosa lingine la wanawake ni kutojitunza. Kutojitunza, not taking care of yourself. Kutojitunza. Kwanza ni muonekano wako wa nje. Wanaume wanaguswa na kuvutwa kwa haraka na wanachoona kwa macho.
Mungu huwa anaangalia ndani ya moyo wa mtu, lakini mwanamume anatazama nje ya mtu kwanza kabla ya kilichomo ndani ya mtu huyo mtu. Ndio maana unaona katika ile kitabu cha Rutu sura ya 3, Rutu sura ya 3 mstari wa 3, Rutu 3:3 anasema hivi, basi wewe oga, moja. Pili, ujipake mafuta. Tatu, ujivike mavazi yako. Kisha uende kwenye uga, walakini usijioneshe kwake mtu yule ila atakapokwisha kula na kunywa. Sikilizeni wanawake, haya ni mambo manne ya msingi sana ukitaka kukamata moyo wa mume wako. Barabara inayokwenda kwenye moyo wa mume wako inapitiaga tumboni. Nimesemaje? Nimesema hivi, barabara inayokwenda katika moyo wa mume wako huwa inapitia tumboni kwake. Ndio maana mume akila anaahidi chochote. Usije ukaandaa chakula halafu wanaomkaribisha mezani ni wengine. Usifanye hilo kosa. Huyu ni mfalme hapo nyumbani, uende mwenyewe, usitume mtoto. Kamwambia baba yako chakula tayari. Haya, hiyo ni moja. Lakini pili, usiende kuzungumza naye ukiwa umevaa nguo za jikoni. Ujue hapo sio gereji hapo. Oho. Basi wewe oga, ujipake mafuta. Na haya sio mawese, hapa ni manukato. Unaona makosa ambayo hao wanawake wanafanya. Mwanamke anavaa vizuri sana anapokuwa anatoka kwenda nje, unawavalia hao badala ya kumvalia huyu. Ndio maana mwanaume akikaa hapo sebuleni, halafu ukaenda ukaoga ukavalia vizuri, halafu ukapita mbele yake hivi, unaona anashusha miwani. Unaenda wapi? Maana amekwisha kuzoea ukivaa vizuri unatoka, na maana yake unawavalia wale. Ukiwa na agenda ya muhimu sana ya kusema naye, hii ndio kanuni. Basi wewe oga, ujipake mafuta, uvalie vizuri, halafu waache yale kwanza, kisha leta mahitaji yako. Kosa la tano, kulalamika na kunung'unika badala ya kuomba Mungu. Complaining instead of praying. Mume wangu, mume wangu kafanya hiki, mume wangu, huyu baba huyu nini? Sikiliza, maombi yana nguvu sana kuliko manung'uniko. Hutaiweza ndoa bila maombi, huwezi. Utaishia kuomboleza tu siku zote. Biblia inasema hivi, moyo wa mfalme uko katika mikono ya Mungu, huugeuza apendako, apendavyo. Moyo wa mume wako uko mikononi mwa Mungu. Asifiwe Yesu. Zungumza na huyu aliyeshikilia moyo wa mume wako, ataugeuza apendavyo, na wewe utapata raha. Hiyo ni Mithali ya 21 mstari wa kwanza. Kosa lingine ambalo huwa linafanyika ni kuchukua jukumu la uongozi wa familia badala ya mumeo. Kuchukua jukumu la uongozi wa familia badala ya mumeo ni kosa, kosa la hatari. Unafukuza mume ndani hapo. Taking the leadership role of the home.
Unamsikia Mtume Paulo katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto mlango wa 11 aya ya 3. Wakorinto wa kwanza 11:3 anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hiyo wanawake wanapaswa kuwa waangalifu sana. Unaenda kukopa pesa ili ufanye mambo ya nyumbani bila idhini ya mumeo. Ni hatari. Ni hatari. Mumeo ni kichwa chako, mruhusu awe kichwa cha familia kabisa kabisa kabisa. Unajua mwanaume alivyotengenezwa yuko hivyo. Moja katika mahitaji alionayo ni kutawala. Sio anapenda kutawala, ni hitaji lake. Ndio maana wanaume wanajua. Kuna wanaume mmecheza mpira wa soksi hapa. Kwa wewe si unajua. Wanaume waliocheza mpira wa soksi. Mbona tuko wachache? Mzee Kaponela ulipiga mpira wa soksi? Safi sana. Mpira wa soksi bwana unanishangaza sana. Ule una sheria 13. Mpira wa soksi. Kwanza mpira wa soksi huwa sio wa timu, ni wa mtu. Hiyo sheria namba 1. Sheria namba 2, mwenye mpira atacheza hata kama hajui. Sheria namba 3, mwenye mpira akikuchukia utatoka. Maana anachofanya yeye anachukua tu mpira anaweka kwa pale. Wanamsema, anasema huyo hapa. Wote sasa toka toka toka, ukishatoka narudisha mpira unaendelea. Sheria namba 5, mwenye mpira akiugua hakuna kucheza. Hiyo mnanielewa? Hiyo yote ni tabia mwanaume kutawala. Ukimruhusu mume akatawala, utaishi kwa raha. Ndio maana mwanaume yeyote popote unakuta akijitambulisha anaunganisha cheo na jina, vyote vinakuwa jina. Naitwa mchungaji, afanataja. Sasa nashangaa hivi na uchungaji ni jina? Ndivyo inavyoenda wewe. Kwa hiyo kuchukua jukumu la uongozi wa familia badala ya mumeo, kosa. Nimekuta kuna wanawake wana kesi nyingi, alienda kukopa mumewe hajui. Yaani swala tu la kutoka nje ya familia na kufanya mambo yanayogusa familia bila kiongozi wa familia kujua, kosa. Tuko pamoja? Kosa la 7, alafu tutaishia pale. Kufundisha mumeo na kupenda watoto. Ni kosa. Kosa. Kumfundisha mumeo alafu unapenda watoto. Unafundisha mumeo alafu unapenda watoto. Inapaswa iwe kinyume chake. Ufundishe watoto, upende mumeo. Mume huwezi kumfundisha. Amekaa na mama yake miaka yote mpaka ulipokutana naye, walishagafundisha huko. Kama kuna wale yakosea, usifikiri eti wewe utasaidia haraka. Yuko Mungu anayeweza kukusaidia kunyoosha aliyokosewa huko. Tofauti na hapo hamna. Na ndio imeleta ugomvi sana kwa watu kabisa. Wewe mpende mume halafu ufundishe watoto, ila usifundishe watoto halafu kapenda mume.
Penda mume, fundisha watoto namna ya kuishi, namna ya kuenenda, majukumu ya kufanya, wajibu. Fundisha watoto. Mume mpende. Mungu atubariki. Amina.